CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Mrakibu idara ya uhamiaji Rashidi Abdallah Ali amesema Watanzania 6 wamerejea nchini Tanzania kutoka Israeli wakiwa salama. Kati ya hao wanaume wawili na wanawake wanne. Aidha, amesema Watanzania watatu wamezuiliwa kutoka nje ya Tanzania, kati ya hao wanaume wawili na mwanamke mmoja.
Kwa upande wa idara ya uhamiaji, tuna takwimu kama ifuatavyo. Watanzania 6 walirejea kutoka nchini Israel wakiwa salama. Hili nalisisitiza kwa sababu ni nukta muhimu kwa upande wetu. Raia wetu sisi ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo wamerejea wakiwa salama. Kati ya hao wanawake wanne na wanaume wawili. Lakini Watanzania watatu wamezuiliwa kutoka nje ya Tanzania na uchunguzi unaendelea. Kati ya hao wawili wanaume na mmoja mwanamke. Lakini pia wapo raia wa kigeni wamezuiliwa kuingia nchini kwetu, na hao utaifa wao ni wa Nigeria, na sababu ya kuzuiliwa kwao ni kukosa visa rejea. Aidha, Watanzania waliorejea ni 4813. Kati ya hao wanaume 2600 na wanawake 2213. Pia wapo Watanzania walioondoka kwa ajili ya kwenda kufanya kazi nje ya Tanzania. Kati ya hao wanaume 63 ambao walitoka kwa sababu za udereva na nyinginezo, na wanawake 385 kwa sababu za kazi za ndani. Na wengine walioondoka wapo 1968 kwa sababu mbalimbali. Na kati ya hao wanaume walikuwa 1041 na wanawake walikuwa 927.
Hapa agizo la kupigwa marufuku matumizi ya fedha za kigeni nchini likasisitizwa.
Zinasisitiza matumizi ya shilingi ya Tanzania kwenye shughuli zetu. Ukatazwi kupokea nani dola na currency zinginezo. Unachosisitizwa pale ni kwenda kuitumia shilingi. Pokea dola, pokea nini, usinunulie vitu. Sasa hivi ni marufuku. Ukipokea nenda bureau de change au nenda benki ukachange. Huduma zetu zote sasa hivi tunatakiwa hata kuzitangaza. Tutangaze kwa nini? Kwa shilingi. Naomba wadau wa watalii tu observe hilo, kwa sababu tunaanza kwanza kufundishana, lakini kuna siku sasa vyombo vyetu vya dola vitaanza kufanya kazi. Sitaki nione mtu ambaye mimi nimepewa nafasi ya kumtangazia na kumweleza afikie huko. Tutapita kusisitiza hizo kwa sababu kishatungwa sheria, sisi ndo wasimamizi wa sheria hii kwa kusimamia na vyombo vingine vya dola. Tutumie shilingi. Na mmeshaona baadhi ya kuyasisitiza hayo. Mmeona improvement ya shilingi yetu sasa hivi. Tulikuwa tu sasa hivi ni 2000 mia ngapi? Kutoka ngapi? Ya acha hiyo abai ni asili ni ngapi? Maana yake kwamba tunataka kuondoa matumizi ya currency, fedha za kigeni ambayo si ya msingi. Huko nchini kwako utalipaje kodi za nyumba kwa dola? Huko nchini kwako utalipaje school fees kwa dola? Hiyo ni kuidhalilisha shilingi ya Tanzania. Tumekuwa hivyo kwa muda mrefu, baadhi tumeona kama utamaduni, lakini kisheria na kiuchumi ni kitu kibaya. Wote mnatoka toka nje, wapi ambao umetumia hiyo dola? Ukiwaambia hivi Watanzania, nini, wapi niambie, wote hapa mmetoka toka nje, ukiangalia tu sura zenu mmetoka toka. Wapi ambapo mlifika mkaitumia dola? Nchi zote zinasisitiza hivyo. Kwaona sisi sasa hivi imepitishwa sheria na kuna vimiaka kadhaa viko attached pale, lakini tutapita kueleweshana na wadau wa utalii, ndio wanadili sana na wageni. Ukatazwi kupokea. Unapokea, unashukuru kwa kupokea, unaenda bureau de change ukitaka kununua kitu chochote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.